Wa uhiya ilayya hadha alqur'ani liundhirakum bihi wa man balagha, imefunuliwa mimi ama imefunuliwa kwangu mimi Muhammad Qur'ani, ili kwa Qur'ani ni kuonyeni nyinyi kwayo na kila itakayomfikia.
Kama tegemeo lako kubwa ni kwenye sehemu hii, ufahamu wako ni finyu mno. Herufi ba iliyopo katika neno liundhirakum bihi inaitwa ba usababia, ay liundhirakum bisababi hadha alqurani au mustaina bihi ka asli wa masdari lilwahyi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anawaonya watu kwa wahai, kwa maana ya Qurani. Pia zinahitajika hekima zake, matendo yake, hadithi yake, ili ukamilike ule uonyaji wake.
Hadithi sahihi ya kwamba maneno ya Bwana Mtume ni uongo, hizo ni janja janja.
Kupinga hadithi za Mtume au kuzikanusha hadithi za Mtume, hususan kukataa Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, huu ni ugonjwa mkubwa sana wa kihistoria. Hivi nikuulize, unadhani kwamba Imamu al-Bukhari ndiye aliyevumbua hadithi za Mtume au ndiye aliyezibuni hadithi, aliyetengeneza hadithi?
Hapo sema ya kwamba Qur'ani ndio tuifuate, sio kwamba tunakosea njia ama tunawapotosha watu, bali tunakurejesheni katika njia baada ya kuamini vitabu vingine visivyokuwa vya Mwenyezi Mungu.
Unachotakiwa kujua, hadithi zilikuwepo wakati wa nabii na Mtume mwenyewe ndiye aliyeidhinisha ziandikwe, kwa sababu hadithi ziliandikwa wakati wa nabii na Sahihi al-Bukhari alikuwa